Assalamu alaikum. Topic ya leo ni quadratic identities. Hii inatusaidia katika kuexpand na kufactorize brackets ndogo ndogo kama hizi. Mfano a plus b squared wafaa ujue answer yake, a minus b squared wafaa ujue, na hii a plus b, a minus b pia wafaa ujue answer yake. Quadratic identities ni hizi tatu tu. Ukishazijua vizuri zinakusaidia kuexpand bracket zingine kama hizi. Sasa nataka tuzifanye hizi haraka haraka, lakini kwanza tushughulike na hizo tatu za kwanza. Ehe. A plus b squared, jibu litakuwa vipi? A plus b squared yamaanisha hivi, yamaanisha a plus b alafu squared yamaanisha nini? Yamaanisha times itself. Kwa hivyo tena a plus b. Na bracket kama hizi utachukua hii a alafu utafanya times the second bracket ambayo ni a plus b. Kisha utachukua plus b, b pia utafanya into the second bracket ambayo ni a plus b. Fungua hiyo, a times a ni a squared plus a times b ni ab plus b times a ni ab na mwisho plus b times b ni ngapi? B squared. Ukicollect like terms hapa utaona a squared haina mwenzake, plus hapa kuna plus ab plus ab, na hizi mbili zimefanana, 1ab plus 1ab zitakuwa 2ab, kisha mwisho plus b squared. Hakuna tena like terms, yamaanisha hii ndo answer yetu. A plus b squared is equals to a plus b squared is equals to a squared plus 2ab plus b squared. Yamaanisha ukishajua hivi, ukiambiwa m plus n squared, iko haja ya kuwork out hivi kwa urefu tena? Hakuna tena haja, utasema tu ni m squared plus 2mn plus n squared. Tayari hiyo shortcut. Kwa hivyo hii quadratic identity inakusaidia kuruka hizi step zote na kuruka direct kwenye shortcut. Utaona sasa hivi tuitumia vipi. Tuangalie ya pili, quadratic identity ya pili ya kuuliza a minus b squared, jibu litakuwa nini? Utaanza vipi? Utasema hiyo yamaanisha a minus b alafu times itself ambayo ni tena times a minus b. Utachukua hii a utafanya times bracket alafu minus b times bracket. Tuanze na hii a. A into a minus b alafu hapa minus b into tena a minus b. Fungua brackets, a times a ni a squared minus a times b ni ab kisha minus b times a ni ab alafu i minus times minus. Siona kuna times hapa brackets, negative times negative itakuwa positive, alafu b times b itakuwa b squared. Sawa sawa, let us collect like terms. A squared hana mwenzake, lakini hapa nadaiwa ab, nadaiwa ab nyingine, nitadaiwa ngapi? Itakuwa minus 2ab, alafu hapa kuna plus b squared. Sawa sawa, yamaanisha kama hivi ndo ushajua kwamba a minus b squared is equals to a squared minus 2ab plus b squared. Imetofautiana vipi na hii ya kwanza? Ni hapa tu, hapa ilikuwa plus 2ab lakini hapa ikaja minus 2ab. Huku mwisho plus b squared na hii pia plus b squared. Mwisho haikutofautiana. Tumefahamiana? Tuangalie mfano wa mwisho na watatu ambao watuambia vipi? A plus b times a minus b. Umeona ya kwanza ilikuwa plus na plus, ya pili tukafanya minus na minus, ya mwisho sasa tutafanya moja plus moja minus, ambayo itakuwa vipi? Utachukua kwanza a, ona hii a, alafu times bracket ya pili ambayo bracket ya pili ni a minus b, alafu plus hii b plus b into tena bracket ya pili a minus b. Tukamilishe hiyo, a times a ni a squared minus a times b ni ab, alafu plus b times a ni ab, alafu plus times negative itakuwa nini? Itakuwa minus, na b times b itakuwa b squared. Collect like terms, a squared hana mwenzake, kisha minus ab plus ab, wadaiwa ukalipa, hizi mbili zitaondoka, itabaki tu mwisho minus b squared. Yamaanisha a plus b times a minus b is equals to a squared minus b squared. Hii huwa yaitwa the difference of two squares, maanake kuna square minus square. Na hizo ndo quadratic identity tatu. Hii ni ya tatu, hii ni ya pili na hii ni ya kwanza. Sasa tuziangalie zatumika vipi. Tufanye mifano mingi ndo tupate kuzoea. Haya, twende nazo haraka haraka. Mkono wa paka, Mungu akupe baraka. A plus b squared, jibu litakuwa nini? Tulikuwa tushaona ni a squared plus 2ab plus b squared. Umeona hiyo? Sina haja ku work out tena, ushakram hizo. A minus b squared, a squared minus 2ab plus b squared. Tayari hiyo. Hii a plus b, a minus b, the difference of two squared, a squared minus b squared. Tayari the three quadratic identities. Zatumika vipi sasa? 2x plus 3 squared ni kama identity gani? Ya kwanza, ya pili ama ya tatu? Utaona kwa sababu kuna plus katikati ni kama ile ya kwanza ambayo itakuwa a squared. Hii sasa ndio itakuwa a. Tuki square 2 squared itakuwa 4 na x squared itakuwa x squared. Kwa hivyo 4x squared plus 2ab yamaanisha 2 times 2x times 3. 2 times 2x ni 4x, 4x times 3 ni ngapi? 12x. Alafu mwisho plus b squared itakuwa 3 squared ambayo ni 9. Twende nyingine, 4a plus b squared. Hii utai square itakuwa 16a squared plus 2 times 4a times b ambayo itakuwa 8ab, alafu plus b ukisquare itakuwa b squared. Umeona inavyorahisisha kazi hiyo quadratic identities. Haya, hii hapa a plus b squared, hii nzima ndo a, hii nzima ndo b. Hii ukisquare utapata nini? Utapata 1 over 4a squared plus 2 times this times this. Ile 2 times a half uta cancel, itabaki a times 1 over 3b ambayo itakuwa ni 1 over 3ab. Alafu plus hii ya pili ukisquare utapata 1 over 9b squared. Umeona zinavyokuwa rahisi? Haya, 24 minus x squared. 24 squared ni 576 minus 2 times 24 times x itakuwa 48x, alafu mwisho huwa ni plus x squared. Quadratic identity ya pili kwa sababu kuna minus. Hii hapa quadratic identity ya pili kwa sababu kuna minus. X cubed ukisquare itakuwa x power 6, alafu minus 2 times x cubed times 2y, ile 2 times 2 itakuwa ni 4, alafu itakuwa x cubed, lakini na hii y tusisahau, 4x cubed y, alafu plus b squared, b ni 2y mara hii, kwa hivyo tukisquare tutapata 4y squared. Tayari hiyo. Hii hapa quadratic identity gani? Ya pili. B squared itakuwa b power 4 minus 2 times a half ita cancel, itabaki 2, ile 2 ishaondoka, itabaki tu b squared times a ambayo itakuwa ni b squared a, alafu plus a half a squared itabaki 1 over 4a squared. Hukubaliwi kukosea hapo, hata kama mimi mwalimu labda nakosea, lakini wewe mwanafunzi atakana uwe fast and accurate. 3x plus 2y, 3x minus 2y, moja plus moja minus, a na b, a na b zimefanana, yamaanisha hii ni the difference of two squares.
Itakuwa 9x squared minus 4y squared. Tayari hiyo. Hii hapa quadratic identity ya pili kwa sababu kuna minus. Haya, tui square hii utapata 4x power 4 alafu minus 2 times 2 times 3 itakuwa 12, na hii x squared y cubed vile vile x squared y cubed, alafu plus 3y cubed tuki square itakuwa 9y power 6. Sawa sawa, tumalize haraka haraka. 4m minus 3n, 4m plus 3n, moja minus moja plus, the difference of 2 squared itakuja 16m squared minus 9n squared. Tayari hiyo. Hii hapa moja minus moja plus, the difference of 2 squares, a squared uki square itakuwa ni a power 4 na ya pili itakuwa minus b power 4. Unaona ninavyorahisisha kazi, sina haja kufungua brackets polepole kwa sababu najua quadratic identities. Haya, je hii 2a plus 3c alafu times 3a minus 2c. Hii imejifanya kama ambaye ni quadratic identity ya tatu, lakini sio. Kwa sababu gani? Hii 2a haikufanana na 3a wala 3c haikufanana na 2c. Kwa hivyo kama hii lazima uexpand polepole tu, huna namna nyingine. Utaanza 2a times bracket nzima ambayo itakuwa nini? 2a times 3a alafu 2a times negative 2c. Kisha utakuja hapa plus 3c utafanya times hii na hii plus 3c utafanya times ya mwisho. Uta collect like terms polepole ndo utamaliza. Kwa hivyo kama hii you have to expand slowly, huna namna nyingine. Je, hii a plus b power 3 hii iko shortcut ya kuexpand, lakini haiko kwenye topic yetu ya leo. Hapa kuna ya kwanza na ya pili, kisha brackets power 3, power 3, power 4, power 5 mpaka power 10 na kadhalika. Hizi ziko kwenye topic inaitwa binomial expansions. Weza angalia, kuna walimu wengi wamezifanya, na kama unahitaji usaidizi utatujulisha. Kwa hivyo zile quadratic identity tatu za kwanza ndo tulikuwa tunazitumia kuexpand hizi quadratic identity zote zingine, na mara nyingine itakuja kwa njia ya kufactorize. Utapawa kitu kama hichi, utaambiwa factorize. Kwa hivyo itabidi uone kwamba hii ni square number minus square number. Kwa hivyo ukifactorize itakuja hivi a plus b, a minus b. Hizo ndo quadratic identities kwa ufupi. Ukitaka zikusaidie, fanya mazoezi kwenye KCSE Made Familiar topic 16 algebraic expressions, utaona nyingi za kufactorize na kucomplete the square. Kama una shida yoyote, feel free kutuuliza kwenye channel yetu ya Safina High School. I hope you enjoyed this quick practice. Itakusaidia sana katika kusimplify algebraic expressions. Asante.